Visa vya unyanyasaji na unyakuzi wa ardhi vikionekana kuongezeka katika kaunti ya Trans Nzoia. Ajuza wawili kutoka eneo la Munyaka, eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia, wamemwelezea mwanahabari wetu Mike Sifuna Msikoyo kuhusu mahangaiko wanayopitia mikononi mwa bwenyenye mmoja wanayedai kwamba anataka kuwapokonya mali yao.
Ajuza hao hawajasazwa kwenye msururu huo wa unyakuzi ambao umelenga kuwapokonya ardhi ambayo wameimiliki kwa miongo kadhaa. Wanadai bwenyenye mmoja amekuwa akiwatumia maafisa wa polisi kuwakandamiza na kuwatia kiwewe ili apate fursa ya kuwapokonya ardhi hiyo.
Nililala kwa jela siku 4 Kachibora, Kapsara town. Sauri ya shamba, shamba ni yangu. Anasema wanaingia shamba yangu, ali hao wesi wanaiba shamba yangu. Na mimi nilinunua kwa mzee mwenye nilinunua Rasaru na misi umubutu.
Sasa mimi nasikia ushugu, kitu kani naulisha sisi na si hakuna kitu yake bado paka na shamba naye nakuja kufanya nini? Utoingilia na kuingilia na mimi ni mkongwe.
Wanasema mahangaiko hayo sasa yameweka kwenye hali ya sintofahamu kuhusu shughuli za kilimo, ikiwemo kuwa tishio kwa afya yao kutokana na umri wao.
Sasa kama saa hii tatoa wapi pesa ya kwenda tauni na mwe ya kununua mbegu? Sasa saa hii mtu unasukirika upate pesa ya kununua mbegu, na huyu anaamsha tena mambo kama yeye.
Mzee yangu ni mtu bado toka kwa kitanda, iko na miaka 103 na ni mimi mshugi wake. Sasa kama nakuja niambiwa kuletewa hii maneno itamupeleka wapi? Na alitoa pesa tukanunua hii makao, itamupeleka wapi? Huyu naulisha, huyu hakuna kitu anaulisha.
Ni tukio ambalo limekashifiwa na wakazi wanaotaka serikali kuingilia kati kuhakikisha ajuza hao wanapata haki na mali yao inalindwa kikamilifu.
Huyu mtu ni nani? Yaani yeye ako na maisha gani yenye hawezi hurumia wa mama wazee kama hawa? Walalenge kwa seli chini, yani kwa cement. Hawana nguo, hawana cha kujifunika. Unaenda kuchukua mama amekosa hata nguvu.
Kulingana na idara ya mahakama ya ardhi na mazingira kaunti hii, kesi za mizozo ya ardhi zinaendelea kuongezeka kila kuchao na kufikia sasa wanashughulikia zaidi ya kesi 800.
Na kwa hivyo koti yangu tuko na cases ambazo ni 873. Hiyo ni kazi mingi na ni lazima, na ndio maana tunauliza tushirikiane. Hizo cases haziwezi zikamalizwa na mtu mmoja bila ushirikiano.
Kwa sasa kamishena wa kaunti Gideon Oyagi ametaka maafisa wa polisi na machifu kutokubali kutumika kuwaibia na kuwanyanyasa wanyonge kwenye jamii.
Kuna askari unapata wanatumika wakichunga trakta ikilima. Kazi yetu sio kuchunga trakta, tuko pamoja. So kama kuna shamba iko na shida, kuna chifu afanye hiyo kazi, yeye ndiye ataambia OCS kama kuna haja ya askari.
Mike Msikoyo, West TV kutoka eneo bunge la Cherangany, kaunti ya Trans Nzoia.